Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illa Allah.
Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nura thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman 'indahu thumma antum tamtarun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Allahu azza wa jalla fil Qur'anil Karim: Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu katika imani, Ninakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Allah mwenyewe ametuhusia hivyo katika Qur'ani tukufu sura ya 3 aya 102 aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha haqqa tuqati, mcheni Allah kwa kadiri iwezekanavyo, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na mubaki katika Uislamu wenu mpaka ya kufikeni mauti. Msije mkafikwa na mauti ila muwe mmebaki kwenye Uislamu wenu. Ndugu zangu katika imani, Uislamu ni mila, ni mwenendo mzima wa maisha ya binadamu anayejielewa, mu'min anayefahamu kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Ni dini ya kiumbe kujisalimisha kwa muumba wake. Maisha yote anayoishi kiumbe huyu hapa duniani yafate utaratibu aliyopangiwa na Mola wake aliyemuumba. Huo ndo Uislamu. Alislamu walistislamu liawamirillahi azza wa jalla. Uislamu ni mtu kujisalimisha, kukubali maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala, alipoamrishwa atekeleze na alipokatazwa awache. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Suratul Ahqaf, Suratul Jathia aya ya 16 na aya ya 17. Amesema, walaqad ataina bani israila alkitab, kwa hakika tumewapa wana wa Israeli kitabu, walhukma wanubuwa, tukawapa na skill za uongozi na unabii. Maana yake katika Banu Israil kumetolewa mitume wengi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na mitume ambao walipewa vitabu. Katika Banu Israil Allah ameweka ufalme, kwa hiyo walikuwa wamefadhilishwa katika zama zao kuliko viumbe wengine wa zama hizo. Wana uongozi ambao unaongozwa, unaendeshwa na mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia vitabu ambavyo wamepewa mitume walioteuliwa katika taifa hilo, na wameishi katika neema hizo na fadhila za Allah kwa muda mrefu. Sisi wafuasi wa mtume wetu wa mwisho ambaye ametoka kwenye taifa la Waarabu, Waarabu ambao kwa kipindi kirefu wao suala hili la utume kwao halikukuwepo, ndo wanasimuliwa kwamba Banu Israil tuliwapa kitabu, tukawapa na utaratibu wa uongozi, wakawa ni taifa la kuigwa, la kupigiwa mfano. Wafadhalnahum ala alalamin, na wana wa Israil tumewafadhilisha wakati wao kuliko walimwengu wengine sehemu nyingine za dunia. Kama tunavyoona ndugu zangu katika imani, watu huwa wanapenda na wanaathirika na kuiga ustaarabu wa mataifa yaliyoendelea, wakaiga mila, utamaduni. Basi wakati huo Banu Israil dunia ndo ilikuwa iko hivyo. Heshima yote, ustaarabu wote wa mataifa mengine walikuwa wanachukua katika mwenendo wa taifa la Israeli, kwa sababu ni taifa ambalo Allah amelipa fadhila zake kwa kuleta mitume, akawapa na vitabu, wakafundishwa ule ustaarabu ambao maeneo mengine kulikuwa hakuna. Wa atainahum min alilmi, pia Allah anasema tumewapa ilmu. Famakhtalafu, hawakukhitilafiana wana wa Israeli illa min ba'di ma jaahumul ilmu, isipokuwa kukhitilafiana kwao kulikuja baada ya kupewa au kujiwa na elimu.
Inna rabbaka yaqdi bainahum yawma alqiyama fima kanu fihi yakhtalifun, hakika Mola wako atakwenda kuhukumu baina yao siku ya Kiyama kwenye kile ambacho walihitilafiana au kwenye yale ambayo wamehitilafiana. Elimu gani iliyowajia ikasababisha wahitilafiane? Elimu iliyowajia wana wa Israeli ikapelekea wahitilafiane au wafarakiane ni elimu ya ujio wa mtume wa mwisho ambaye taarifa zake zimo katika vitabu vyao vilivyotangulia kama Taurati, Injili na Zaburi. Vitabu hivi vyote vimeletwa kwenye taifa la Israeli. Taurati imeletwa kwa wana wa Israeli, Injili imeletwa kwa wana wa Israeli, Zabur aliyopewa Nabii Daudi ni mwana wa Israeli. Lakini baada ya kuja mtume ambaye kwenye vitabu vyao ametabiriwa na wanamfahamu, hapa ndipo walipofarakana, kwa sababu wengi walimkataa na wachache wakakubaliana naye. Kwa hiyo wengine wakawa wameikubali haki na wengine wakawa wameikataa haki. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama amekuja naye kwa wakati wake kama alivyopangiwa. Alipokuja akakuta ulimwengu umejaa kiza, dhulma, watu hawana uadilifu, ijapokuwa kabla yake walishakuja mitume wengi ambao walikuja kusimamia uadilifu katika ardhi hii, na wengi wa mitume waliokuja kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanatoka kwenye taifa la Israeli. Lakini watu wa hawa ile haki ya Allah hawakuitendea haki, hawakuisimamia vizuri. Ndipo Allah alipofanya maamuzi ya kuondosha utume kwenye taifa hili na akaupeleka kwenye taifa jingine. Kwa hiyo mabadiliko haya ndiyo yaliyopelekea chuki kwa taifa la Israeli. Vizazi vyao vimeukataa ukweli ambao wanauelewa kwa sababu hii ya kuondoshwa heshima hii kwenye taifa lao na ikapelekwa kwenye taifa jingine ambalo wao kwa muda mrefu walikuwa wanalidharau. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akaondosha dhulma iliyokuwepo wakati huo, akaleta ustaarabu, akawafundisha watu haki na uadilifu na namna nzuri ya watu kujitawala au kujiongoza, kama Allah alivyosema kwenye Suratul Jumua aya ya pili. Aya hiyo inasema, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, yeye Allah ndiye ambaye amepeleka kwenye taifa la watu wasio na elimu, illiterates. Kapeleka kwenye taifa hili la watu wasio na elimu mtume wake, na akampeleka kwa malengo, yatlu alaihim ayatihi, awasomee aya za Allah ambaye walikuwa hawamuelewi, wanaabudu masanamu tu. Wayuzakihim, na mtume huyu wa mwisho amepelekwa kwa watu wasiokuwa na elimu awatakase, kwa sababu tabia zao zilikuwa ni mbaya na hawana ustaarabu, hawana ule mwenendo mzuri wa kiusimamizi katika jamii, hawakuwa na skills za kiutawala au uongozi. Kwa hiyo awatakase na awafundishe ustaarabu. Na la tatu katika malengo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anasimulia kwa kusema wayuallimuhumul kitaba wal hikma, kapelekwa kwa lengo la kuwaelimisha watu wake elimu za fani zote, na awasimamie na waelimishe suala la uongozi. Alkitaba haitafsiriwi kuwa ni kitabu. Wayuallimuhumul kitaba, alkitabatu ni elimu, fani zote za elimu ambazo mwanzo wake ni kusoma, kuandika na kuhesabu. Wamesifiwa hawa watu ni ummiyun. Ummiyun ni watu ambao kwa Kiingereza wanasema illiterates, ni watu ambao hawakuendekeza kisomo, hawakuwa na elimu. Kwa hiyo jukumu la kwanza, kwa sababu walikuwa ni washirikina, hawamfahamu Muumba, Allah ndo akasema yatlu alaihim ayatihi, nimemtuma mtume huyu kwenye mji huo awasomee aya za Allah.
Aya hizi za Allah ndio hichi kitabu alichoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'an. Wayuzakihim, na awatakase. Kuwatakasa ni kuleta mabadiliko, kama kuna ujinga, dhuluma, uonevu, awatakase kuondosha vitu hivyo kwa kuwaletea vitu badala yake. Awafundishe ustaarabu, uadilifu, uaminifu. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, awafundishe elimu zote. Yani mtume wetu asimamie suala la elimu. Kama hawa watu walisifikana na kutokuwa na elimu, yeye ndo awe msimamiaji wa mabadiliko kwenye eneo hili, atoe umuhimu wa elimu, asimamie jukumu hilo la watu kuachana na masala ya ujinga na wawe ni wenye kuthamini elimu. Na ndo maana aya za mwanzo kabisa alizoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zikawa zinamsisitiza elimu, hali ya kuwa yeye anaitwa an-nabiyul ummi, na watu wake aliotumwa kwao pale alipozaliwa wanaitwa ummiyun. Suala la kwanza alilopewa kaambiwa iqra, ni msisitizo wa kwamba suala la elimu alipe umuhimu wa kwanza, kipaumbele chake kiwe ni elimu. Kwa hiyo alkitaba ni elimu, asimamie elimu. Walhikma, hikma ni mbinu za uongozi, kwa sababu wale watu walikuwa wanaishi kijingajinga tu, hawana ustaarabu. Anadhulumu mwenye kudhulumu, halafu aliyedhulumiwa hana pa kwenda kushtaki, hakuna cha mahakama wala hakuna sheria zinazofuatwa. Kwa hiyo hikma ni zile mbinu na ustaratibu wa uongozi, utaratibu wa uongozi. Awasimamishe jamii ya watu wanadamu huwa wanaenda hivi. Kwa hiyo wakafundishwa vitu kama hivyo ili liwe ni taifa la kupigiwa mfano, watu wengine wasome kwa kutokana na taifa hilo. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, wamepelekewa kiongozi wa kusimamia mabadiliko, hali ya kuwa kabla ya kuletwa kiongozi huyu watu wale walikuwa wako katika upotevu wa wazi. Kwa hiyo tumepewa mfano wa kwamba Banu Israil kwa wakati wao ndio walipewa heshima hii aliyopewa Mtume Muhammad, wausomeshe ulimwengu, wasimamie haki na uadilifu, kwa sababu wamepewa heshima ya utume. Mitume wamekuja kwao ili wao wasimamie suala hili, waustaarabishe ulimwengu. Lakini kwa sababu hawakuwa waaminifu na ilikuwa mapenzi yao makubwa sio akhera, ni dunia. Baada ya muda mrefu Allah akaondosha jambo hili, akalipeleka mahala kwingine ambapo litafanyiwa kazi. Kapeleka wahai wake kwenye taifa jingine ambalo utafanyiwa kazi, na yale makusudio ya awali ambayo kwa wana wa Israeli hayakupatikanwa huku yapatikanwa. Ndio maana aya ya 18 na 19, nilisoma ya 16 na 17, ya 18 na 19, Allah akamwambia mtume wetu Muhammad, neema hii uliopewa wewe walipewa wana wa Israeli, hawakuitendea haki, na siku ya Kiyama Mola wako atahukumu kwenye yale waliohitilafiana. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr, halafu baada ya kuuondosha utume kwenye taifa la Israeli, nikakujalia wewe uchukue nafasi hii. Tena unachukua nafasi hii nafasi ya kusimamia umma kama kiongozi inalindwa na sharia maalum. Thumma ja'alnaka ala shari'atin, tumekujalia wewe kama kiongozi kwa umma wako unaongoza kwa sharia maalum. Tunaona ustaarabu wa ulimwengu ulivyo hivi sasa, kwa sababu watu hawafanani, wengine huwa wamenyooka, wengine wamepinda, wengine wanakaa kwenye haki na wengine wanakuwa wanapendelea maisha ya batili. Dhuluma zinakithiri na maafa yanakuwa mengi. Mahala pasipo sharia hapawi na maisha mazuri kwenye ulimwengu wa wanadamu. Wanyama Allah kawaumbia vile wanavyoishi ndivyo walivyopangiwa utaratibu, na hawaendi kinyume na utaratibu. Lakini wanadamu hawako kama wanyama. Sasa kama kuna wanadamu ambao wanapenda kuvunja sheria, kudhulumu, kuonea, Mahala kama hakuna sharia, mahala hapo maisha ya wanadamu yanakuwa magumu sana. Kwa hiyo lazima iweko sharia kuulinda ule mwenendo mzima wa maisha ambayo ndo dini ya watu wale wanaokengeuka na wakafanya dhulma, wanaofanya makosa, sharia hiyo inawadhibiti wabakie kwenye utaratibu na ustaarabu wao. Kwa hiyo walikosea wana wa Israeli kwa makusudi, haki iliyotoka kwa Allah hawakuilinda, hawakuipa heshima yake. Allah akaondoa hii hadhi ya unabii akaipeleka kwenye taifa jingine ambako huku ana hakika itatendewa haki. Akaambiwa mtume wetu, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr, kisha tumekujalia wewe baada ya kuondoa huku utume, tumekujalia wewe uwe mtume. Kazi yako ya kuuongoza umma itakuwa inalindwa na sharia maalum min al-amri, kwenye dini tuliyokupa, na dini ndiyo mwenendo wa maisha ya watu. Ule mwenendo wa maisha yao ndo dini. Kwa hiyo dini ni neno moja na lina jamu, dinun adiyan. Kwa hiyo duniani kuna dini nyingi, mifumo mingi ya maisha waliojichagulia watu, lakini Allah anasema yeye katuchagulia mfumo huu wa kiumbe kumfahamu muumba wake na akaamiliana naye, ambayo ndo Uislamu. Inna dina inda Allahi alislam, dini inayokubalika awe nayo mtu katika maisha yake, inayokubalika mbele ya Allah ni Uislamu tu. Faman yabtaghi ghaira alislami dinan, atakayejichagulia dini isiyokuwa ya Uislamu, falan yuqbala minhu, mtu yote anayefanya mambo yake nje ya Uislamu mbele ya Allah hayakubaliwi, hayatomfaa mwenye kuyafanya. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na mtu huyo akhira atakuwa ni katika watu waliokula hasara. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, sisi kama ni Waislamu halafu tukachagua lifestyle ya Wayahudi, Waislamu lakini tunaishi Kiyahudi, au sisi ni Waislamu tukachagua lifestyle ya Kinasara, tunaishi kama wanavyoishi Wakristo, Uislamu tumeupa likizo. Sisi kama Waislamu lakini tukaamua kuishi kama wanavyoishi mapagani tu wasiokuwa na dini, na sisi tutakuwa hatuna dini, ile dini tumeikataa. Na kama tutaishi hivyo mpaka mwisho wa maisha yetu, akhera tunakuwa ni katika watu tuliokula hasara. Kwa hiyo mtume wetu kaambiwa asimamie hili jambo, wale ambao anawaongoza wawe wanaishi hivi mpaka mwisho wa maisha yao. Salama ya Muislamu ni kuishi Kiislamu, akatumia sharia za Uislamu, akafata maagizo ya Uislamu mpaka mwisho wa maisha yake. Anayeupa Uislamu likizo akachagua mbinu nyingine ya maisha, mfumo mwingine au mtindo mwingine, anakuwa akapoteza kila kitu duniani kwake na akhera yake. Akhera anakuwa ni katika watu waliokula hasara. Kwa hiyo mtume wetu kaambiwa, fatabia, nimekupa sharia ya kusimamia hii dini. Kwa hiyo fata sharia hii ili uilinde dini hii. Wala tattabi ahwaa alladhina la ya'lamun, wala usifuate matamanio ya watu wasiojua. Matamanio ya hapa sio matamanio ya nafsi. Matamanio ya hapa ni zile fikra za watu wanazokaa vikao, wakatengeneza maazimio ya vikao, maazimio hayo yakafanywa ndo sheria na yakawa yanatumika katika kuendesha mwenendo wa maisha ya watu. Jambo lolote wanalokaa watu wakatunga kwa akili zao linatokana na hawa nafsi. Kwa hiyo madam linatokana na hawa nafsi, ndo limeitwa ahwa alladhina la ya'lamun. Haya ni mawazo, fikra, maamuzi ya akili za watu ambao hawaelewi kwamba hapa wakiondoka kuna mengine yanafuata. Sasa mtume wetu kaonywa, alipoletwa yeye katika ulimwengu huu na kupewa utume, si kama dunia ilikuwa haina watu wenye elimu, wenye elimu walikuwepo. Kulikuwa kuna mataifa makubwa mawili, Roman Empire na Persian Empire, yana kila fani ya elimu na maendeleo ya hali ya juu walikuwa nayo. Walikuwa wako mbele kisiasa, kiuchumi, kijeshi, kisayansi kwa wakati wao. Walikuwa na maendeleo makubwa, ni dola kubwa. Lakini Allah hakupeleka mtume wake zama zile kwenye taifa la Rome, wala hakupeleka kwenye taifa la Persia. Kapeleka mtume wake kwenye mji wa watu wajinga.
Alitaka kile anachotaka kukianzisha pale kiwe kizuri, safi, neat kabisa, kisichanganyike na mawazo ya binadamu. Binadamu akiwa na lake, halafu ukampelekea jingine, kama hakulipenda hili ambalo hakulipenda, analichakachua, atalifanyia marekebisho ili likubaliane na kile alichokipenda. Lakini hapa kimepelekwa kitu safi, kikapokelewa kama kilivyo, kikalelewa na kulindwa, halafu kikasambazwa dunia nzima. Kama ni waumini, wakapatikana waumini safi wenye ikhlasi, wakawa wanamwabudu Mola wao kama wanamuona, na Allah akaridhika nao mpaka sasa wakitajwa tunasema radhiallahu anhu. Thumma ja'alnaka ala shari'atin, kisha tumekujalia wewe mtume wa mwisho uwe unatumia sharia maalum iliyotoka kwa Mola Muumba. Minal amri, sharia hii itumike kuilinda hii dini. Al-amru hapo ni al-Islam, dini. Kuna watu watakengeuka, wataivunjia nidhamu na heshima. Sharia itumike kuwadhibiti wabaki kwenye utaratibu. Fattabi'aha, kwa hiyo wewe kama mtume, kama kiongozi kwa watu wako, fata sharia hii, uilinde dini hii. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, wala usifuate matamanio ya watu wasioelewa, wanaokaa katika vikao vyao wakatunga, wakapanga, wakatoa maagizo, wakatoa makatazo kinyume na utaratibu wa Mola Muumba. Innahum, hawa watu wanaoitwa viongozi, watunga sharia, wasioelewa dini, lan yughnu anka min Allahi shay'a. Ukisema uwasikilize kwa sababu wana mamlaka, wana nguvu, na kwa sababu ya usalama wangu na watu wangu bora niwasikilize. Ukiwasikiliza hawa unapotea, na kama unapotea na watakao kufuata wewe itakuwa umewapoteza, wamepotea. Innahum, hawa watu wasiokubaliana na dini hawa, lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawatokuja kukusaidia chochote kwenye hukumu utakayokuja kuhukumiwa na Allah. Ndugu zangu katika imani, nitoe mfano wa hii kauli ninayosema. Tuseme wewe ni mwanasheria, lawyer, umesomea sheria zako hizo hizo zinazotokana na matamanio ya watu, ukapata shahada nzuri kwenye masomo yako, na mpaka ukafanya kazi, ukastafu kazi, au ukafanya departmental transfer, wanakuandikia good certificate of competence. Una shahada nzuri ya ufanisi wa utendaji katika majukumu yako. Sasa uitwe muadilifu kwa hivyo vitu ambavyo wamepanga wanadamu, uambiwe muaminifu, unatenda kazi sawa sawa. Hawa uliowatumikia wakakusifu, wakakupa nishani, hawaji kukutetea mbele ya Allah. Wewe na ulioyafanya kama hayakukubalika kwa Allah, wale waliokusifu, waliokuajiri kazi, wakakusifia kwa kutenda vyema, mbele ya Allah hawaji kukusaidia utakapoambiwa umekosea na ninakuadhibu. Kwa hiyo na mtume wetu angesema aridhie ulimwengu ulivyo, kwa sababu una watu wenye nguvu, ili apate salama yake na watu wake, angelazimika kufata taratibu za watu wenye nguvu walioimiliki dunia. Na kama angefanya hivyo, wangempenda, wangesema kaacha makeke, sasa hivi uko vizuri, anafuata utaratibu. Kaacha utaratibu wa Mola Muumba, anafuata utaratibu wa viumbe. Angefanya hivyo, aliyemtuma kazi, aliyemuumba, angemhukumu kakosea na angemuadhibu. Kuadhibiwa kwake kusingekuwa na msaada wote kwa wale ambao kawaheshimu, kawatii, wamemsifia. Ndo akaonywa na hilo, innahum, hakika ya hawa watu, lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawatakuja kukusaidia chochote kwenye maamuzi ya Allah atakapokuamua kukuadhibu. Fata ulichotumwa na Mola wako, usifate kilichoshikiliwa na wenye nguvu duniani. Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawa hawataweza kuja kukusaidia kwa utakavyohukumiwa na Allah hata kwa sehemu ndogo. Wa inna dhalimina ba'dhum awliya'u ba'd, hawa mazalim waache waburuzane wenyewe kwa taratibu zao wenyewe wanazojipangia wenyewe. Wallahu waliyul muttaqin, Allah ndiye msimamizi Walii wa watu wanaomcha Mungu, wanaofuata taratibu za Mungu. Kwa Muislamu akitaka salama yake duniani na akhera ni kufata utaratibu wa Muumba. Kama ni Muislamu awe Muislamu kweli, akubali kila kitu cha Uislamu. Akisema nitachagua baadhi ninavipenda, vingine ninavikataa, hivyo baadhi utakavyovifanyia kazi havitokubaliwa pia. Allah amesema, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kaffatan wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Enyi waumini, mkiamua kuwa Waislamu, ingieni kwenye Uislamu kwa ujumla wake, msifuate nyayo, hatua za shaitani. Nyayo ni footsteps, anapokanyaga na wewe unakanyaga, anakoenda na wewe unamfata. Taratibu zozote zisizokuwa za dini, mwenye dini hatakiwi kuzishabikia, aachane nazo. Kama ni mtu mwenye dini abakie na atosheke na aridhike na dini yake peke yake. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa yuti'una Allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allaha azizun hakim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala al-habibu al-Mustafa albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Ndugu zangu katika imani, nimesoma aya nambari 71 ya sura ya 9. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walmu'minuna walmu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Allah kajiita waliyul muttaqin. Wali anakuwa ndio yule kiongozi mkuu mwenye kusimamia mambo ya anayowaongoza. Hata tunapoozesha mabinti yetu nasema binti huyu walii wake ni nani? Ndo mwenye idhini ya mwisho kwa huyu anayeolewa. Waliyu naamun ni kiongozi wa jamii pana, kama rais wetu ndo anakuwa walii wetu. Wakati mtume yupo, mtume ndo alikuwa waliyu naamun kwa waumini wote. Lakini sote sisi na mitume na nani, walii wetu mkuu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa aya niliyoisoma ya 71 sura ya 9, Allah anasema walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wanaume na waumini wanawake baadhi yao wana wala na wengine, yani wana aina fulani ya ushirikiano chini ya nidhamu maalumu ambayo ndo dini. Wakiwa kwenye nidhamu hii ndo wanakuwa chini ya uongozi, usimamizi wa Allah. Wakiteteresha hii nidhamu, wakakusanya kusanya cha huku na cha huku, wakachanganya, wanakosa huu wala. Wala ni mapenzi yanayoambatana na taa. Waumini wanatakiwa wawe na mapenzi kwa muumba wao na wawe watiifu kwake, wasitii jengine ambalo wakitii wengine wanamwasi muumba, kama Mtume alivyosema, la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq.
Kiumbe wa Allah hatakiwi aonyeshe taa, amtii yoyote yule kwenye amri ambayo akiitii kamwasi Allah. Allah akakwambia vaa nguo, anakuja mwingine akakwambia vua nguo. Zote ni amri na zinatoka kwa wakubwa, lakini amri zenyewe hazifanani, zinakinzana. Mmoja anakwambia vaa, mwingine anasema hapana, vua. Sisi hapa tuna code of dressing ya kwetu, namna ya uvaaji tunayotaka sisi ni hii, nusu uchi. Mwingine anakwambia jistiri sehemu zote ambazo sitaki zionekane. Halafu ukawaangalia waamrishaji ukasema, huyu aliyeniambia nivue ana nguvu ya karibu, namuona, ananiona, ataniadhibu. Huyo aliyeniambia nivae wala simjui yuko wapi, pengine wala hanisikii mimi hapa nilipo ninayosema, wala hanioni ninayoyafanya. Kwa hiyo ukaona Allah yuko mbali, hakufuatilii, hana habari na wewe, ukatii wa karibu, Mungu wa karibu, ukawa uko naye kubwa kwa kubwa, dogo kwa dogo. Kwa Allah unakuwa umepoteza huo wala. Kwa hiyo aya inatuambia walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd. Kwenye suala la dini, kwa waumini wa kike na wa kiume kuna aina fulani ya mapenzi yaliyoambatana na taa. Wanashare kuisimamia tunu hii waumini wanaume na wanawake. Wasifu wa jamii ya waumini, ukitaka kuupima kwamba hawa ni waumini, wasifu wa jamii ya waumini unakuwa unasifika hivi: ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zaka wa yuti'una Allaha wa rasulah. Kama ni waumini kweli, lazima wawe hivi. Yale maarufu anayoyataka Allah, waumini huwa wanayasimamia, ndiyo kipaumbele chao, yanawekwa nafasi ya kwanza. Yaamuruna bil maarufi, wanaamirisha yale mambo mema. Wayanhauna anil munkari, waumini wa kweli wanaume na wanawake, yale yote maovu mabaya, munkarati yasiyotakiwa kwenye jamii yao wanayapiga marufuku, yanadhibitiwa. Ndo waumini wa kweli. Wayuqimuna salata, waumini wa kweli wanaume na wanawake, suala la sala kwenye jamii yao ni kipaumbele cha kwanza, zinatunzwa, zinaimarishwa, zinadumishwa sala. Wayutuna zakata, halafu zoezi la zaka ambayo ni amali ya kiuchumi, ibada ya mali inapewa umuhimu. Wanahangaika watu kufanya kazi za halali na kwenye mapato yao hakiba wanazoweka, zikifikia nisab na zikapitiwa na haul, wanajua kuna faradhi ya zaka inatekelezwa. Na la tano linalotengeneza wasifu wa waumini, wayutiuna Allah wa rasula, waumini kama waumini mahala walipo wanaonekana ni watiifu kwenye amri za Allah na mtume wake. Lakini waumini sisi amri ngapi za Allah na mtume zipo tunazipiga mateke? Makatazo mangapi Allah na mtume wamekataza, sisi ndo tunayafanya. Na tutapokuwa yako mengine hatufanyi sisi, tunawashabikia wanaoyafanya ndani ya jamii yetu. Sasa hii kuamrisha mema na kukataza maovu iko wapi? Kusimamisha swala na kutoa zaka kuko wapi? Hiyo zaka au Waislamu wenyewe kwanza hiyo zaka wanaijua? Kuna jamii pana ya maskini kwenye jamii ya Waislamu, watu wengi wanakufa kwa maradhi yanayotibika, sababu uwezo hawana wa mali. Mtu anaenda hospitali kama mwenyewe kapeleka mtoto, anaandikiwa cheti, gharama ya dawa zilizoandikwa inamshinda, hakamilizi dozi au haipati kabisa. Haya ndiyo malengo ya sisi kuhimizwa sana sadaka na kufaradhishiwa hii zaka, kutatua matatizo haya ya kinyonge kwenye jamii. Sasa sisi ni Waislamu kwa asilimia kubwa, mbona tunaishi ovyo ovyo nje ya dini? Mbona yale muhimu hatuyapi umuhimu wake?
Sasa wasifu wa waumini wa kweli, yaamuruna bil ma'rufi. Maarufu ni yale mambo ambayo Allah kaamrisha, anayapenda, kayaahidia thawabu kwa wenye kufanya, wanaenda peponi watu wake. Waumini haya ni kipaumbele chao, wanaamrishana, jamani, tunazembea kwenye hili, tufanye hili, hili mbona siku nguvu huku imepungua, lifanywe. Yanaamrishwa, na amri huwa si jambo la khiari, ni amri. Wayanhauna anil munkar, waumini wanakatazana maovu, na maovu ni mengi yamo kwenye jamii yetu, lakini kwa nini yanakuwa, yanapendwa, yanafurahiwa, yanashabikiwa? Hakuna mkatazaji. Anayekataza ndo anayeonekana muovu. Ina maana tumepunguza nguvu kwenye upande wa imani na tunaingia kikamilifu kwenye mambo mengine nje ya imani. Swala ndo hivyo. Msikiti ambao kwa kawaida watu wa kijiji wakikutanika unajaa, swala ya asubuhi unakuta ina safu nusu, hata ile moja nyuma ya imamu haijai. Na kijiji wakati huo watu wote wamelala nyumbani, wamepumzika. Swala pia inadhoofishwa. Kama ingelikuwa kuna kitu cha kupimia imani ya watu, tungelikuwa tunaangalia kwenye swala, haswa ya asubuhi. Maana mchana tutasema watu wengine wanafanya kazi mjini, wengine kazi zao baharini, wengine wanafanya kazi nje ya nchi. Wako watu wa aina hiyo, anafanya kazi Kenya, anafanya kazi Tanzania bara, anafanya kazi Pemba, lakini mkazi wa hapa. Lakini asubuhi waliokuwa mbali kwenye maeneo mbalimbali ya kutafuta riziki wamerudi, wamelala hapa, wanakosekana msikitini, kwa sababu tunazembea kwenye suala hilo. Haki ya Allah mwenyewe inavizwa na hakuna anayejali. Kwa hiyo jema haliamrishwi na maovu yanayokithiri hayakatazwi, hayadhibitiwi. Tunapoteza wasifu wa kuwa sisi ni waumini kweli. Mingine, wayuqimuna salata wayutuna zakata, sala haipewi umuhimu wala zaka kabisa haijulikani. Wewe fanya tu mwenyewe research, waulizie tu watu mtaani habari ya zaka, wakupe elimu ya zaka ikoje. Muumini hili jambo ni lazima liwe ndani ya damu yake, ajue utaratibu wake, lakini halijulikani kabisa. Na fekta ya mwisho ya tano, Allah amesema wayutiuna Allah wa rasula, waumini wanakuwa ni watiifu kwenye amri za Allah na mtume wake. Amri hazijulikanwi na hata zikijulikanwa hazitekelezwi. Makatazo yanajulikanwa, lakini hata likikatazwa lisilotakiwa watu wanasema hili haliwezekani. Inakuwa ndo mila, ndo dasturi, ndo utaratibu wetu wa maisha. Tunakosea ndugu zangu katika imani, na hivi vigezo vitufahamishe kwamba tuko mbali mno na haki. Na kila ambaye siku yake inafika ya kuondoka duniani akaondoka hivi, anaondoka vibaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaonya watu Madina, Waislamu, onyo kali kwa mwenye kuzingatia. Kawaambia, mamata, mtu yoyote kati yenu anayekufa, walaisa fi unuqihi bai'atun, shingoni mwake mukawa hamna bai'a, mata mitatal jahiliya, anakufa kifo cha kijahilia. Yani wakati ule Uislamu haujaja, wakati wa dhambi. Nini maana ya maneno hayo? Maana ya maneno haya ni kwamba mtu huwa anaona hapa siishi vizuri, naondoka kwenye maisha ya hapa, ninaenda kuishi Marekani, na kwenda kuishi Canada, na kwenda kuishi Finland, naenda kuishi Norway, naenda kuishi huku huku huku. Hata wakati huo mtume yupo, walikuwepo watu wenye idea kama hizo, kwamba hapa pazuri, pana amani na utulivu, lakini maisha ya hapa sio sahihi, si mazuri sana kwangu. Nikiondoka nikenda eneo fulani, kule nitaishi vizuri, nitafanya ninalotaka. Hapa unabanwa, kila kitu haramu, hichi haramu. Hapa kwetu Unguja huwa wanaondoka watu mwezi wa Ramadhani kwa kisingizio ninakwenda kufungia Ramadhani yangu Arusha, au ninakwenda kufungia Mbeya.
Utaona kama ana hoja za msingi hivi, lakini kumbe moyoni mwake anaona hapa yeye anayoyataka ndani ya Ramadhani hayatowezekana. Akenda huko nje ambako hakuna Waislamu wengi, kajichimbia mwenyewe, anafanya analotaka. Anachapa wanawake mchana, anakula chakula anachotaka, anakunywa pombe, habughudhiwi na mtu. Sasa yule anakuwa akaondoka kwenye bai'a, kamwasi kiongozi, yeye Uislamu sio dini yake. Sasa kama kuna mtu kaondoka Madina wakati ule ambapo yuko kwenye chini ya taa ya kiongozi, pengine kampa mkono wa bai'a, akamuhama kiongozi wake, akakimbia kwenye mahala wanapoishi watu kidini kwa kigezo cha kwamba hapa siko huru, ninaenda kuishi mahala nitakapokuwa huru. Ukifa huko kwa vigezo kama hivi, wewe unakufa kama jahili mwingine tu. Ukipenda utakufa Myahudi kwenye mila ya Uyahudi, ukipenda unakufa kwenye mila ya Mnasara, ukipenda utakufa kipagani, manake umeikimbia bai'a. Na nisieleweke vibaya kwamba wanaoishi huko nje wamekosea, hapana. Nazungumza, Mtume amesema innamal a'malu binniyati. Anaondoka hapa mtu anachokikimbia ni hii dini yenyewe. Anayemkimbia ni huyu kiongozi anayesimamia uadilifu, anatoka kwenye taa yake. Lakini wako watu wanaishi nje ya nchi na lakini huku ni kwao, wanaheshimu uraia wao na wanafata taratibu zote na hawajaihama dini yao. Hata wakiwa huko athari ya dini yao inaonekana. Inawezekana kwa Uislamu wake alionao akaathiri watu wengine wakavutiwa naye wakasilimu huko huko aliko. Huyu si anaingia katika lawama, anaingia katika lawama ni yule ambaye kama vile hakuridhika na uongozi wa kiongozi wake wa kidini, hakuridhika na ustaarabu wa mji wake wa kiimani, akaondoka ili kwenda kupata uhuru wa kufanya mambo yake ya kufru. Akawa kamuasi Allah, kamuasi mtume na kamuasi kiongozi anayeongoza kwa mujibu wa dini ya Allah na maamrisho ya mtume. Sasa ni onyo alitoa wakati huo na mpaka sasa lipo linafanya kazi. Kama wewe hujali na mambo ya imani, basi wewe usijali, ishi unavyotaka, lakini hivyo utakavyomalizia kwako wewe haitakuwa ni umaliziaji mzuri, unamalizia kwa hasara. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, inna Allaha tabaraka wa ta'ala amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsi wa thanna bil malaikati al-musabbihati bi qudsi wa thalatha bikum ayuha al-mu'minuna min barriyati jinnihi wa insi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar wa alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana sallim al-hujjaj wal ummara ila baytika al-haram wazairina qabra nabiyyika Muhammadin ar-rasul alayhi salatu wassalam wasairi al-musafirina fi barrika wa bahrika wa jawika min al-muslimina ajma'in. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.